Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za burudani. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu zote ambazo tunakupatia kila zinapojiri, lakini pia ili uweze kuwa mwanafamilia wa Zuma Online TV. Ukituma pia komenti yako si mbaya, nasi tutakuwa tunazipitia na kuzisoma moja kwa moja. Leo hii tuna habari kubwa zaidi ambayo inalenga zaidi kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa ambao tunauelekea, na tunaona klabu mbalimbali zikiwa zinajiandaa kwa ajili ya usajili huo, zikipepesa macho huku na huku ili kujua zinawachukua wachezaji gani ambao watazichezea klabu hiyo. Sasa nyota sita ndani ya klabu ya Simba mikataba yao inakaribia kumeguka, huku nafasi za wengine kubaki zikiwa mikononi mwa kocha mkuu wa Simba Van der Broek. Nyota hao ni pamoja na beki mzawa Yusuf Mlipili, kiungo Hassan Dilunga na Mzamiru Yassin, mshambuliaji Rashid Juma, Gerson Fraga raia wa Brazili pamoja na mwenzake Santos. Habari zinaeleza kuwa Hassan Dilunga ndiye mwenye uhakika wa kuongezewa mkataba ndani ya Simba kutokana na mchango wake msimu huu ambapo ametupia mabao 6 na pasi 3 za mabao. Lakini nafasi za nyota wawili kutoka Brazili inaelezwa kuwa ni finyu, nao wataweza kuungana na Wilker da Silva aliyecheza dakika 3 ndani ya ligi kuu bara mbele ya Kagera Sugar. Lakini baadhi ya timu zimeanza kusaka nyota wapya kwa ajili ya msimu ujao ili kuweza kuimarisha vikosi vyao viwe na ushindani, ikiwemo timu ya Simba Sports Club. Simba wameanza kimya kimya kuchunguza nyota wao hasa wageni, lakini hata watani wao Yanga nao wameanza kusaka vipaji vipya, kwani kocha wao Luc Eymael aliwahi kutamka kwamba endapo angewahi kujiunga na kikosi hicho cha Yanga kabla ya usajili haujafanywa, basi angesajili wachezaji wengine kuongeza nguvu zaidi kwenye timu hiyo. Hivi sasa Yanga wanatajwa kuanza kusaka saini ya beki wa Simba Yusuf Mlipili ambaye kwa sasa hana nafasi ya kucheza kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Mlipili amekosa namba kwenye kikosi hicho kwani nafasi yake huchezwa zaidi na Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, huku wakati mwingine Mbrazili Dos Santos akiwa uwanjani. Katika msimu huu wa ligi, beki huyo aliyesajiliwa akitokea Toto African ya jijini Mwanza misimu miwili iliyopita amecheza mechi 2 pekee za ligi kuu mwanzoni mwa msimu, wakati ambapo Simba ilikuwa chini ya Mbelgiji Patrick Aussems. Na imeelezwa kwamba uongozi wa Yanga umefanya mazungumzo ya awali ama mazungumzo ya mwanzo na beki huyo ambaye mkataba wake unaweza kumalizika ama unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Endapo tu Yanga wataamua kumsajili Mlipili, basi atakwenda kuwania namba ya mabeki Andrew Vincent aka Dante ambaye pia anasugua benchi, Kelvin Yondan, Lamine Moro, Saidi Makapu na Ali Sonso. Kutajwa kwake Yanga kutamfanya Mlipili afanye kazi kubwa sana kuwakalisha benchi Moro na Makapu, kwani hata Yondan siku za karibuni amekuwa akitokea benchi. Kuna nukuu hapa: kuna uwezekano mkubwa Mlipili asiongezwe mkataba Simba. Ni mchezaji mzuri, lakini kuna mambo yanamwangusha ambapo anashindwa kupata nafasi kikosini. Kuna mechi zimebaki ambazo viongozi wamelieleza benchi la ufundi kuwa ikiwezekana wampatie nafasi ya kucheza baadhi ya mechi, ila ni maamuzi yao kumtumia au kutokumtumia. Tuna taarifa kwamba kuna mazungumzo yamefanyika baina ya mchezaji na Yanga, ingawa huyu ni mchezaji wetu mpaka hapo mkataba wake utakapomalizika mwisho wa msimu, alisema kiongozi mmoja wa Simba. Na hata hivyo, kanuni za usajili zinamruhusu mchezaji kufanya mazungumzo ya awali na timu yoyote akibakiza mkataba wa miezi 6 na klabu yake. Tulipomtafuta Mlipili ili kuzungumzia juu ya soka lake, alijibu na mnukuu, anasema: Siwezi kuzungumza lolote kwa sasa kwani sichezi. Pia muda wangu wa kuzungumza na vyombo vya habari ulikwisha, maana hivi sasa mimi ni brandi nyingine. Hayo ni maneno yake Mlipili. Huku hayo yakijiri sasa kwa wanajangwani, upande wa pili ambapo sasa ni Simba. Nikuulize, unamkumbuka yule striker hatari wa Ac Vita Jean Makusu Mundele aliyewezesha timu yake kuichapa Simba goli 5-0, ama wengi waliita hamsa? Basi ni kwamba mchezaji huyo anashuka kuitumikia klabu ya Simba endapo mipango itakaa sawa bin sawia. Iko hivi, kwa sasa Mundele ni mchezaji halali wa timu ya RS ya nchini Morocco alikouzwa na Ac Vita mwaka 2018 na kuanza kuitumikia mwaka uliofuata kwa mkataba wa miaka miwili. Itakapofikia mwezi Mei mwaka huu, striker huyo atakuwa mchezaji huru, na kama klabu yake haitoridhia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya, basi atakwenda kutafuta changamoto katika timu nyingine. Mundele alisema anatamani kurudi Afrika, lakini akitaka kuichezea klabu ya Simba ambayo ana taarifa rafiki yake Deo Kanda aliyetoka TP Mazembe na wote ni raia wa DRC anaichezea. Alisema kabla ya kupata ofa ya kujiunga na klabu yake hiyo ya sasa aliwahi kuzungumza na viongozi wa Simba, lakini hawakufikia makubaliano baada ya wakala wake kutaka akacheze soka nchini Morocco. Na mnukuu, anasema kama nitarudi Afrika nitapenda kuichezea Simba ile ya Tanzania. Kule yupo Deo Kanda, mchezaji mzuri kushirikiana naye, alisema Mundele. Endapo Simba itatimiza ahadi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aka Mo kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa kutoa ubingwa msimu huu, basi safari ya Mundele kuja Msimbazi itakuwa nyeupe kutokana na uwezo wake wa kupachika mabao hususan katika mechi za kimataifa. Hii ni Zuma Online TV. Asante kwa kuwa nami. Cha muhimu na cha msingi ni kushukuru sana kwanza kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Kama bado hujafanya hivyo, basi fanya hivyo ili uweze kupata habari zetu zote tunazoziweka kila zinapojiri. Asante. Mimi ni Steve Mulaki.